Kwenye wilaya yetu ya Tabora, kwa maana ya siku ya jana tumepata, usiku wa kuamkia leo niseme, tumepata changamoto ya tukio la moto ambalo limetokea katika kituo cha kulelea watoto yatima na wenye mahitaji maalum, kituo cha Igambilo. Na taarifa za kutokea kwa moto huo zimetolewa taarifa majira ya saa 4:47 usiku wa jana, kwa maana usiku wa tarehe 28. Na basi baada ya kupata taarifa hiyo, vyombo vyetu vya usalama vilifika katika eneo la tukio kwa ajili ya kuchukua sasa hatua za kufanya maokozi, kwa maana ya kuzima moto, lakini pia na kufanya maokozi, kwa sababu kwenye kituo hicho kuna watoto ambao wanaolelewa pale na walikuwa ni watoto, kwa taarifa ambazo tumezipata, watoto waliokuwepo kituoni ni watoto 55. Na kwa hiyo walipofika, cha kwanza walichofanya ni kuweza kujua idadi ya watoto husika, lakini baada ya kuangalia ikagundulika watoto watano hawaonekani, kwa maana ya kwamba katika ile idadi imepungua watoto watano. Kwa hivyo ndivyo walipokwenda katika jengo ambalo limewaka moto, kwa maana ya bweni, kwa sababu kwa taarifa za awali ambazo tumezipata kutoka kwenye vyombo vya usalama ni kwamba moto huu ulianza katika chumba kimojawapo, kwa sababu katika lile eneo kuna chumba cha mwanzo, alafu katikati kuna store, lakini pembeni kuna bweni kubwa ambalo sasa linabeba wanafunzi wa jinsia ya kike. Kwa hivyo moto ulianzia katika chumba cha mwanzo ambacho kulikuwa na wanafunzi hao ambao wamepoteza maisha, takriban wanafunzi watano. Na kwa taarifa zinazosema moto huu kimsingi chanzo cha bweni kuwaka ni moto ambao uchunguzi unaendelea ili kubaini kabisa sasa chanzo cha moto ni kitu gani. Lakini moto, kwa taarifa za awali zinavyosema ni kwamba moto ulipoanza kuwaka watoto wale walikuwa wakipiga kelele na kuomba msaada, lakini moshi sasa ukawa umeshatapakaa. Na kwa bahati mbaya moto umeanza katika bweni la watoto ambao wana ulemavu wa tofauti tofauti. Kuna wengine ana ulemavu wa viungo, lakini mwingine ulemavu wa ubongo. Kwa hivyo wakashindwa kujiokoa kwa haraka kutokana na mazingira ya ulemavu waliokuwa nayo. Kwa hivyo inaonekana kwamba walifariki kwa moshi, lakini na baadaye sasa moto ulipoendelea ndipo wakaungua. Kwa hivyo kwa taarifa za awali ni kwamba watoto watano wenye umri kuanzia miaka 4 mpaka 11 ndio wamepoteza maisha na wote ni wa jinsia ya kike. Lakini watoto wengine 6 walipata taharuki kutokana na tukio hilo. Kwa hivyo na moshi ambao ulitokea kwenye eneo hilo, wao walikimbizwa katika hospitali yetu ya Kitete na waliweza kupatiwa huduma za awali, na mpaka majira yale ya jioni tulipokwenda kuwatembelea pale usiku tulikuta hali zao ni nzuri na wanaendelea vizuri na matibabu, kwa hivyo wenyewe wapo salama. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa tumepoteza watoto hao watano, lakini watoto 50 ambao wamesalia wako katika hali nzuri. Na jitihada za serikali za awali ambazo zimefanyika sasa ni kwanza kwenda kufanya hayo maokozi kama nilivyosema, lakini pia sasa kumobilize resources, na kikao cha kamati ya usalama ya mkoa kimeshaketi na kuona sasa hatua za awali za kuweza kuchukuliwa ambazo sasa ni kutafuta mahitaji ya haraka, kwa sababu wamepoteza magodoro. Kama nilivyosema bweni limeungua lote, kwa hiyo magodoro yote yameungua, lakini chakula, kwa sababu kama nilivyowaambia chumba kile kinapakana na store ya chakula, kwa hivyo na vyakula pia vimeteketea baadhi, kwa hivyo wanahitaji msaada wa chakula, lakini pia magodoro, nguo pamoja na mashuka na mablanketi. Kwa hivyo sasa kama serikali ya mkoa, ya wilaya pamoja na kushirikiana na serikali ya mkoa ndio tunafanya hivyo ili kuweza kupeleka msaada huo wa awali ili kuhakikisha watoto hawa sasa wanaendelea kukaa katika mazingira rafiki. Na taratibu sasa za maziko zinaendelea, kwa sababu kama nilivyosema watoto wameungua vibaya. Kwa hivyo mawasiliano yanafanyika kwa sababu baadhi walikuwa na ndugu zao, ili kuweza kupata ndugu zao na kukubaliana kwa pamoja sasa ili kuweza kuwastiri watoto wao. Kwa hivyo sasa hivi taratibu ambazo zinaendelea ni hizo kwa ajili ya maandalizi ya maziko, na zitakapokamilika basi watoto hawa wataweza kuhifadhiwa katika makaburi ambayo yatakuwa yameandaliwa kwa muda huo.